Mimi sijafurahishwa na kile ulichokifanya pale. Kweli wewe mume wangu wa kumuunga mkono Kalega, kweli wale watoto bado wadogo. Kile ulichokifanya pale mume wangu umekosea.
Kwa hiyo wewe unataka tufanyeje?
Ilibidi uwe upande wangu, lakini sio upande wa Kalega. Wale watoto inabidi wasome, wafikie malengo yao. Wale watoto unajua mimi wa kaka yangu, au niseme kwamba ni wa marehemu kaka yangu.
Achana mambo ya marehemu wewe, mambo ya marehemu kaka yako. Yaani basi vimtu vikifiwa vinasingizia mambo ya kufa kufa tu. Kwa hiyo kama sasa ni marehemu kaka yako ndio wasiolewe. Wivu acha, una wivu mpaka watoto wa marehemu. Mimi sijai kuona. Nenda kapike ugali hapa mimi nije nile.
Eh. Wapi tena saizi na mabegi jamani?
Unatuliza hivyo wewe kama nani?
Ah, nyie ni wake zangu.
Rudia tena kauli yako.
Nimeshatoa posa jamani. Nyie ni wake zangu halali kabisa.
Tumetutolea posa. Uliyemtolea posa ndio mkeo, sisi sio wake zako, na usilifikirie hilo.
Haukuona wakubwa wenzio wa kuwaoa mpaka uje kutoa sisi wanafunzi?
Hivi ujifikirie wewe kichwani kwako kama sisi ni watoto wanafunzi tunasoma, mtu mzima wewe eti mie ni wake zangu. Uliyempa posa ndio utakayemuoa, na kama hujui hapa tulipo sisi tunatoroka. Kwa hiyo unachokitafuta hutaamini kitakachokukuta.
Hebu sikilizeni basi. Wewe bwana wewe, michezo yako hii. Hivi wewe unawezaje kuchukua pesa zangu alafu watoto unawatorosha wewe?
Wewe Vinego, mimi na wewe tushamalizana. Wewe usinivuruge ujue Vinego bwana. Mimi ngoma nimeandaa hii ujue. Tushaongea. Wale watoto na wacheza, ni tukishamaliza ngoma tu ndoa hapo hapo inapita. Sasa wewe vipi, mbona unataka kunivuruga bwana?
Wewe ndio unanichanganya mimi. Kama unaona uwezi kuozesha watoto wako, nirudishie hela zangu. Hela ushachukua wewe ujue. Wewe imebakia siku mbili shughuli. Wanapita hapa na mabegi. Kule wanaenda wapi sasa? Hiyo shughuli inafanyikia wapi?
Wamepita na mabegi?
Usijifanye hujui bwana. Nimeona jana mimi kwa macho yangu wanapita hapa na mabegi.
Basi maisha ndugu yangu. Mimi nimekuelewa. Mimi nitajua namna ya kutatua tatizo. Hicho unachokizungumza kinawezekana. Wewe wale ni wake zako na nitakuozesha. Sijui unanielewa vizuri? Wewe ushanipa mimi posa na tumeongea chini tumeamaliza. Usiwe na wasiwasi. Hilo limekwisha. Acha nikalishughulikie hili. Wale ni watoto wangu mimi, ni watoto wa dada yangu. Na mimi nimeamua kukuozesha wewe kama nilivyoamua. Kwa hiyo hilo swala limekwisha. Niachie mimi, nitakwenda kulimaliza. Nimeweka mfukoni. Imeisha hii. Wewe subira wewe. Ambwe. Naomba nitie wako na Doto.
Wameenda kisimani.
Wameenda kisimani? Kisima cha juu au cha kule bondeni?
Cha bondeni.
Ah, twende nipeleke. Changamka twende basi. Twende.
Mume wangu.
Nini?
Kikweli hawajaenda kisimani.
Wameenda wapi?
Wametoroka wenyewe.
Wametoroka? Hivi wewe Subira una akili kweli wewe? Kwa nini unaruhusu watoto watoke hapa nyumbani? Eh? Na kwa nini usiniambie wewe unajua utorokaji wao, si ndio eh? Kwa hiyo wewe ndio umewatorosha.
Mume wangu wameenda kwa shangazi yao.
Mtoto ameondoka, wameenda kwa shangazi yao. Subira, mbona unataka kunifedhehesha wewe? Mke wangu, wewe unataka mimi niolewe vipi na ule jamaa yule? Mimi nishachukua posa yake na anatakiwa hao waolewe, leo wanatoroka. Subira,
Nisamehe mume wangu, sijafanya kusudi.
nisamee mume wangu, twenda huko. Mjinga wewe. Sasa naenda kuwachukua huko kwa shangazi yao, warudi hapa, alafu lete mambo yako ya Kiswahili, utaona nitachokifanya mimi.
Osha haraka haraka.
Mpaka hapo na ushauri kwani si ndio hizo?
Njaa inaniuma.
Tena kwa mara kwanza saa 1 hii.
Tosha. Leta mambo ya Kiswahili wewe.
Haya, kelele hizo nyumbani kwa watu asubuhi asubuhi, imekuwaje unakimbizia watoto wangu ndani?
Wewe mimi unanikosea sana. Huwezi kuchukua watoto wangu kuja kuwafungia nyumbani kwako hapa.
Nishasema hivi, watoto wangu hawachezwi. Alafu ukija nyumbani kwa watu uwe na heshima.
Kelele wewe bana wewe. Hawa ni watoto wangu mimi wakuhusu.
Alafu wewe mwanangu, wewe hujaja kusalimia wewe.
Ngosha.
Ongeni sasa ndugu yangu vipi? Hapa mkono. Vipi sasa mbona hujampa naye makiti mgeni na wewe naye?
Mgeni gani anakuja nyumbani kwa watu bila heshima?
Usimwambie hivyo ndugu yangu kwamba mambo ya heshima, ina maana kwamba wewe hajiheshimu. Mpake makiti wewe, acha uonekane una nidhamu basi na wewe. Niambie.
Ngosha. Wewe mimi ndugu yangu. Tena tunaheshimiana sana. Na kijijini hapa mimi ndio nimekukaribisha wewe Ngosha.
Hilo bora linajulikana hata usiponieleza vizuri.
Sasa kwa nini unanikosea? Unachukua watoto wangu kweli unawatorosha unawafungia ndani kwako?
Tena kwenye swala ambalo umenifurahisha ni hili swala la kuja kuwafuata hawa wapo. Yaani vitoto ni vitogo lakini mwanangu vinagonga msosi. Wapi? Sijawahi kuona. Yaani jana usiku tu debe limekata. Walete sasa nawe watoto wako wapi kwanza?
Mume wangu, hadi wewe unamuunga mkono huyu?
Naungana naye hadi miguu. Lete watoto wa watu waondoke hapa.
Nige wajomba zako naondoke nao bwana.
Sasa nawe sasa waacha kumgombeza, huyu ni mke wangu ujue. Huu ni usingizi wangu.
Basi Ngosha.
Sasa nawe si uondoke sasa, nawe fanya haraka. Mimi na mudi nitakuja nikulime wewe. Yaani kwanza umenifurahisha mwanangu. Yaani mawazo yako. Yaani mawazo yako na yangu kama sio mawazo ya wanadamu. Huwa hapa mkono. Yaani mwanangu beba kabisa. Yaani mimi nakukubali tu kwenye hili swala.
Haya na nyinyi. Kulikoni kilichowatoa hapa muende kwa shangazi yenu mkaenda kulala huko huko?
Hivi kama angekuwa ni mtu wa muhimu huyo shangazi wenu, eh? Sasa toka ni wadogo hapa nimeteseka na nyinyi. Leo mnadiriki mnaenda huko yani nyinyi nadhani mmenisahau. Nyie mmenisahau, nitawarudisha kule tulikotoka zamani. Sawa?
Sema wewe shangazi. Maana nikisema mimi mjomba, oh mjomba anagubu, sijui kitu gani. Umeona sasa hayo eh?
Jamani, samanini kama nitakuwa nawaingilia. Wifi, mume wangu, kwa hichi mnachokifanya mnakosea. Hawa watoto bado ni wadogo. Hata shangazi yao hana makosa yoyote. Eh? Hivi hamuoni kwa hichi mnachofanya mnakosea kabisa?
Kelele wewe. Wewe unaongea upuuzi gani wewe? Mimi nitegemea kwenye kikao hiki utaongea mambo ya msingi, unaongea wewe ujinga huu. Shenzi type. Toka kwenye kikao changu. Shenzi wewe. Chua ile wewe. Achana naye yule dadangu. Sasa wewe bibie, wewe tuliongea vizuri uje na mume wako hapa tuyazungumze kuhusu ndoa ya hawa watoto. Imekuwaje umekuja peke yako?
Kaka, kuhusu shemeji yako achana naye kabisa. Hili jambo ni wa kwanza yeye kulifanyia vita kabisa. Yeye ni wa kwanza, anadai kwamba hawa Kulwa na Doto ni watoto wadogo wadogo, hawawezi kuolewa.
Mume wako ndo anazungumza maneno haya leo? Sasa mimi nasemaje? Kama yeye kaongea haya, mimi nitamuonyesha. Haiwezekani, yule mimi nimemuozesha. Hawezi kuzungumza maneno ya kipuuzi wakati yeye anatakiwa shiriki kwenye hili kama familia. Yule ni familia yangu sasa hivi. Hawezi kuzungumza ujinga ujinga. Sasa mimi nasemaje? Kama yeye atashindwa kushiriki kwenye hili, achague vitu viwili. Akuache wewe au washiriki na mimi hapa. Mimi wewe sijakushindwa dada yangu. Hapa chakula kipo. Kiajia nzima anajua mimi mkulima mzuri. Chakula kimejaa nyuma kule. Utakula, utalala, nitakuvisha dada yangu, utakaa hapa hapa nyumbani kwangu. Twende huko kwa sente mambo ya kijinga bwana. Nyinyi kwenda ndani. Twende ndani. Sente mambo ya kijinga bwana. Twende huko.
Anatoa puzi. Wewe kwenda ndani, shenzi, na msitoke huko. Twende dadangu, twende. Twende.
Sasa mbona sasa hujatenga tena chakula tena?
Bwana wewe tulia.
Nitulie kitu gani sasa? Mimi nimekwambia kabisa nina njaa. Ugali uko wapi sasa?
Ugali kila siku uchoki.
Wewe ni mwewe wewe. Kwa hiyo kwamba haya nimechoka sasa hapa nakula nini sasa? Mimi wa kugonga hivi vidude vinabonye hivi. Hivi. Hivi kweli yani mimi nitakula kwamba hivi vidude mimi kweli tumbo gani sasa? Nakuuliza kwamba mimi nitakula hivi vidude nitaviweza? Hizi ni senene hizi. Yaani vidude tu ni vidogo hivi.
Mimi sijafurahishwa na kile ulichokifanya pale. Kweli wewe mume wangu wa kumuunga mkono Kalega, kweli wale watoto bado wadogo. Kile ulichokifanya pale mume wangu umekosea.
Kwa hiyo wewe unataka tufanyeje?
Ilibidi uwe upande wangu lakini sio upande wa Kalega. Wale watoto inabidi wasome, wafikie malengo yao. Wale watoto unajua mimi wa kaka yangu. Au niseme kwamba ni wa marehemu kaka yangu.
Achana mambo ya marehemu wewe, mambo ya marehemu kaka yako. Yaani basi vimtu vikifiwa vinasingizia mambo ya kufa kufa tu. Kwa hiyo kama sasa ni marehemu kaka yako ndio wasiolewe. Wivu acha, una wivu mpaka watoto wa marehemu. Mimi sijai kuona. Nenda kapike ugali hapa mimi nije nije. Hata basi kagonge huo ugali. Wewe unajichelewesha wewe. Huu hapa mkono ugonge wa nani sasa? Hamna kitu ulichokifanya, nenda kananilia hapo. Ungekuwa umefanya jambo la maana ungepewa mkono. Ungeokota hata hela.
Shemeji, mimi nimekusikiliza na nimekuelewa, lakini mimi mke wangu nilishamwambia katika hili swala ambalo nyinyi mmeamua kunifungia kibwebwe, mimi sipo, yani mimi nimejitoa. Shemeji, sitaki nihusike kitu chochote kuhusiana na hii shughuli yenu. Kama nyinyi ndo mmeshapanga wenyewe watoto wafanye nini, wachezwe, sijui muozesheni, sawa, kwa sababu zote mimi za kukataa nilishamwambia mke wangu. Shemeji, wale bado ni watoto wadogo, wale bado ni wanasoma, alafu kuna serikali shemeji. Sasa huko mnapoelekea huko, oho, najitoa kabisa, yani kabisa. Umri wangu mimi bado mdogo, sije na kozea jela bwana.
Kiloko, wewe ni shemeji yangu. Mimi sijakosea kukuozesha mdogo wangu. Nimekuozesha mdogo wangu nikiamini wewe ni ndugu yangu. Kwa nini leo kwenye swala hili unanipinga? Kwa nini unaenda kinyume na mimi? Kwa hiyo shemeji, umeamua kujitoa kwenye ukoo wangu wa Bunga?
Mimi narudia tena, mimi sio kwamba nimekukataa au nimemkataa mke wangu. Ninachokataa mimi ni matatizo. Yaani hao shemeji mnakimbilia nyinyi ni matatizo, kwa sababu nyinyi hamjaona mbele shemeji. Mimi nimeanza kuona mbele. Na ninakwambia kabisa shemeji, katika hilo swala lenu hilo hutaona mchango wangu hata shilingi 10, yani hata 100. Na sio kwamba siwezi au sina, kwa sababu nakimbia matatizo. Sitaki matatizo mimi.
Mimi sitaki hata sentano yako. Mimi goma nalicheza uwanjani kwangu na mimi mwenyewe ndio nimegharamia. Wala sipate tabu. Mimi nimekuja kukupa wewe taarifa, tushirikiane kama ndugu, kama familia, kwa sababu nimekuozesha mimi mdogo wangu huyu. Sasa baada wewe umekataa kwenye hili, haina tatizo, lakini nataka nikwambie kitu kimoja dada. Mimi chochote kitachowakutakuta hapa nyumbani kwenu msinishirikishe, hata kama kifa ndani hapa, apindwe na ngili, afanyeje, kafa, sitaki kusikia. Yeye kajitoa kwenye ukoo wangu wa Bunga, na mimi tena sina undugu na yeye. Hii nakuachia wewe na mume wako.
Kaka, mambo gani hayo? Usifike huko mume wangu. Kubali basi. Mbona unakuwa mbishi? Na wakati unajua kabisa hawa wasichana shuleni wanakujua ni mbali, wanapita mipori. Wakutana wavulana wakiwapo ujauzito. Aibu ni ya nani?
Masozi mke wangu, nilishakwambia na narudia tena. Katika hili swala mimi siwezi nikajihusisha. Yaani mimi nishajitoa. Na kwa sababu na sababu zake nilishakwambia. Sasa kama nyinyi matatizo mnataka kuyakumbatia, shauri yenu. Mimi msinihusishe chochote. Yaani kuanzia leo tena nasema msinihusishe chochote. Fanyeni shughuli yenu iishe, waozesheni watoto sijui nini, ila kitakachokuta baadaye mtakuja kuniambia mimi.
Mimi nakwenda. Mimi tena nimechukua mwenyewe. Ajitoa kwenye ukoo wa Bunga. Kwa hiyo
Aha. Hivi kumbe ndio kwa habari ya shughuli ile. Jana dadake alikuja hapa.
Walikuja wapiga mikelele sana hapa, sikujua kama shughuli yenyewe ndio hii. Yule bwana anakosea sana. Kwa shughuli hiyo kwangu nafasi hakuna. Kwanza wale watoto bado wanasoma, hawezi kufanya kitu kama vile hapa hakuna serikali. Kusema kweli anakosea sana. Sasa nikuhakikishie kwamba kwa hili kwangu halina nafasi na halitatokea kabisa. Umenielewa?
Sawa na asante, nashukuru mzee wangu. Kama nilivyokuambia, mimi naona hili jambo bwana, wewe unaichukulia masahara.
Amini ninavyokuambia, itakuja kusaidia baadaye, kwa sababu hapa wewe ukiugua tunakuchangia, mke wako tunamchangia, mtoto shule tunakuchangia, ukipata sherehe utafurahi, msiba pia. Sijui unakwama wapi ndugu yangu.
Wewe nadhani sasa hivi unaona mambo yalivyokuwa yanabana, eh? Mimi sio kwamba nafeli. Na mimi maana yangu ni hiyo hiyo.
Sasa hapo unakuwa unanikwamisha kwa sababu zimebaki siku hizi siku tatu, na ile nafasi wanaoitaka ni watu kama wote, ila mimi nafanza tu kukubeba sababu ninakufahamu ndugu yangu, sitaki haya mambo yaende kwa mtu mwingine eh?
Somoe, nakuomba sana. Yaani hiyo nafasi naomba ibaki vile vile kama tulivyopanga, kwa sababu mimi nafanya hivyo kwa niaba ya mke wangu. Yaani mimi naamini mke wangu atakuja kunisaidia kupita hizo fursa zenu. Sasa naomba tena umsimamie vizuri. Ulisema hela fomu shilingi ngapi?
40,000.
Somoe, naomba umsaidie sana vizuri kabisa.
Nitamsimamia tena, nitamnyosha ataka mstari wa mbele. Nawe mwenyewe utafurahia.
Unafanya nini? Unafanya nini hapa? Unampa hela za nini? Unaomba hela za nini? Unamwanga eh? Mimi nakuomba hela za shughuli, unashindwa kulipa, unaniambia oh, hizo hela, oh, watoto hao bado ni wadogo, hawezi kuola. Yaani unampa huyo hela kahaba wako.
Masozi. Yaani wewe tu unakuja unafoka, hujui tunachoongea hapa ni kitu gani? Ndivyo ilivyofunzwa kwenu. Yaani unaongea na mume wako hivyo kweli jamani?
Hivi wewe unataka kuniuliza mimi maisha kuishi na mume wangu? Nakuuliza wewe kahaba wewe. Eh?
Masozi. Kama umezoea naomba uache, na kama unajifunza ukome. Tena mzoee huyu mume wako, mimi sio saizi yako. We!
Naomba. Niachie, wewe, niachie.
Umenisahau? Umenisahau? Nitakufinyega finyega kama tonga ya mwanamke.
Usinitishe, usinitishe. Wewe, nimekufumania.
Hebu rudi nyumbani.
Unatetea malaya.
Wewe unajua sisi tunaongelea nini hapa?
Unatetea malaya.
Rudi nyumbani nimekwambia.
Umenielewa eh? Usizani ukifanya kule unajua mpenderezo nayo. Yaani mie bado. Hapo ulipokuja ni talaka yangu tu, sikuhitaji. Umesikia? Mimi nina shida zangu, natamani pesa, nifanye shughuli yangu, naambia mimi, oh, au watoto si hivi, hawezi kufanya hivi kwa sababu kumbe hela unatoka kahaba yule. Si ndio? Sasa nakwambia hivi, huo malaya wenu nyie uendekeza familia nzima, sio kwangu. Umenisikia eh? Hapa hapaliki leo. Na hapakaliki kabisa. Ni talaka yangu, ni talaka yangu, talaka yangu ndio naitaka tu.
Mke wangu. Hebu naomba nawewe kitu kimoja. Mimi hili swala nafuatilia ni kwa faida yetu sisi, lakini kubwa kwa faida yako wewe. Kwa sababu wewe ndio utakuwa unapata elimu ya kutosha. Sasa unakuja tu unatukuta tunaongea, hujataka hata kujua nini nini tunaongelea nini. Wewe umeona tu vile unaanza kututukana. Kwa nini?
Wakati naona kabisa pesa unaitoa, eh? Una biashara nao? Ni ndugu yako yule? Ni mama yako mzazi? Ni dada yako? Ni nani kwako? Eh? Utaka mimi unieleweshe mimi nimuelewe yule. Sasa nimekwambia hivi, unanipa talaka yangu hapa ndani, mimi naondoka. Mimi na kwetu wewe. Eh? Kaka yangu kila siku anakuambia wewe, swala moja tu anakuambia kila siku. Mimi kula sikosi kula, kila kitu utafanya, lakini leo yani ulotuya, nataka talaka yangu.
Naomba nisikilize tena na naomba unielewe. Kumbuka hili swala ni kwa faida yetu sisi wote. Sasa wewe unapokuwa unaongea ongea hivyo, ina maana sasa mimi kama sina akili nililofanya hivi, si ndio hivyo?
Wewe ni mbwa tu na familia yako wewe. Unanielekeza nini unachonielekeza? Eh?
Unavuka mipaka Masozi.
Mipaka gani?
Ina maana umenisahau mimi nani?
Nakwambia hivi, wewe na familia yako wote ni mbwa. Umeelewa eh? Unanielekeza nini cha kunielekeza mimi? Eh?
Mmesikia wanangu? Kwa siku nyingine nikikwambieni mimi mnasuka au mnasuka kama hivi mnavyofanya mimi.
Tumeshajua saa hizi tena.
Sasa leo wale kichwa kigogo.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
umeona mafenesi haya? Haya nimeandaa kwa ajili ya shughuli ya wajomba zangu. Sasa si wenyewe sasa mnakatakata mnafanya kazi ya kula. Hii ngoma inatakiwa tuicheze kweli kweli. Tena Kiegea nzima ijue kwamba mimi nacheza wajomba zangu.